Na wanyonyao umekamilisha sifa. Akawaacha akatoka nje ya mji mpaka Bethania akalala huko.
Akawaacha akatoka nje ya mji, maana wao walikasirika. Wakati Yesu anaponya wagonjwa, tutaendelea kuponya wagonjwa. Wakati alipokuta wanafanya vurugu, akawafukuza, akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, nyumba ya Baba ni nyumba ya sala. Tukiwa hapa kanisani tutaendelea kufanya sala, lakini pia tutaendelea kuponya wagonjwa kama Yesu naye alivyoponya wagonjwa baada ya kuwafukuza wale wanafiki. Haleluya! Wale waliokuwa na pinga pinga. Jiepushe na watu wanaopinga pinga, watu ambao hata hawamwogopi Yesu. Yesu akaondoka akatoka kwenye kile kijiji akaenda kwingine. Yesu asije akatoka akakuacha. Yesu asitoke akuache. Yesu akae na wewe mwezi huu wa 5 na wa 6 hadi Disemba na kuendelea. Korona isikuchukue kwa jina la Yesu. Yesu akiwa na wewe, korona haina nguvu. Tutaendelea kuomba, tutaendelea kuponya wagonjwa, tutaendelea kulitia jina la Bwana siku kwa siku. Shangwe kubwa kwa Bwana wa mabwana. Tutaendelea kuomba hadi mtu wa nne aonekane. Tutaendelea kusimama kwa imani hadi mtu wa nne aonekane. Gari likiwa na miguu mitatu linaenda, labda bajaji. Bajaji labda, lakini gari miguu mitatu, matairi matatu, litaenda? Haliendi. Gari likibaki miguu miwili, miguu miwili nayo haliendi. Miguu miwili basi hiyo inakuwa baiskeli au bodaboda. Lakini gari tunamtaka huyo wanne, huyo wanne awepo kwenye maisha yako. Huyo wanne ni Yesu mtenda miujiza. Huyo ni Yesu awezaye kufanya mambo makubwa. Lakini tumeumaliza mwezi wa 4, tumeingia mwezi wa 5. Mwezi wa 5 kuna jambo kubwa linaenda kufanyika. Mwezi wa 5, namba 5. Haleluya. Hey, unataka kusikia niseme kidogo namba 5? Nyosha vidole vyako, viko vingapi? Na vya miguu? Ukiwa navyo 6 tutakutilia mashaka kama ni mwanadamu. Vidole vitano. Lakini huduma, Yesu aliacha huduma 5: mitume, manabii, wainjilisti, walimu na wachungaji. 5. Sema 5 imekamilika. Ndio wao wanasema nipe 5. Hey, 5. Mwezi wa 5 Mungu aonekane kwako. Lakini niseme jambo zaidi. Kuna jiwe lilimpiga Goliath. Lile jiwe Daudi aliokota mawe matano. Hebu tusome pale Samueli wa kwanza sura 17. Sura 17. Tusome Samueli wa kwanza 17. Anza mstari wa 40. Twende. Hapo tunamuona Goliath alikuwa amekuja kwa majigambo. Korona nayo imekuja kwa majigambo. Inajigamba haijigambi? Korona inasema kama vile itawamaliza watu. Goliath naye akasema anakuja, yaani yeye ndio kiboko. Goliath ashindwe kwa jina la Yesu. Ndio. Soma pale. Daudi akaokota mawe matano.
Akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia.
Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu, mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Filisti akamlani. Filisti anasema unanijia mimi na fimbo? Kwani nimekuwa mbwa mimi? Korona naye inaweza kasema mnanijia na kunawa mikono tu. Korona ina kiburi, lakini Daudi aliokota mawe matano, jiwe moja lilifunga kazi. Kwa imani tunaweza kuikomesha korona. Kwa imani korona haitaangamiza. Yule Goliati aliwadharau Israeli wote, akasema hamna kitu hawa. Yaani alikuwa anatukana, anamtukana mpaka Mungu wa Israeli. Hey, hii korona inazuia hata watu wasiende kanisani, kinazuia watu wengi wamekaa sasa hawaendi makanisani. Hey, kwa imani tutashinda katika jina la Yesu. Hey, kwa imani. Nani yuko hapa anasema kwa imani? Simama, simama, sema kwa imani. Sema Mungu na kuamini. Kwa imani, kwa imani. Mwambie Bwana kwa imani, kwa imani. Kama Daudi alimpiga Goliati kwa jiwe, kwa jiwe katika yale mawe matano, na huu mwezi wa tano Mungu atende kitu, upone katika jina la Yesu. Upone katika jina la Yesu. Tutaendelea kuja na kwa ujasiri tukimwangalia Mungu wetu, na Mungu wetu atatuponya katika jina la Yesu. Mungu aponye watoto wako. Mungu aponye nyumba yako. Mungu aponye afya yako. Mungu akuweke hai hadi mwezi wote huu wa tano katika jina la Yesu Kristo. Jiwe la Daudi likamuua Goliati. Imani yako iharibu nguvu zote za giza. Imani haribu roho ya mauti, iharibike kwa jina la Yesu. Namba tano, namba tano. Tikisa namba tano, vidole vitano. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea baraka za Bwana. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Mwezi wa tano ushinde. Vita iliyo mbele yako na ianguke kwa jina la Yesu. Na yule mtu wa nne aishi mwezi wa nne tu. Mtu wa nne anaweza kuonekana hata mwezi wa tano, hata wa sita, hata wa saba. Mtu wa nne aonekane kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Shangwe kubwa kwa Bwana wa mabwana. La kuongezea tu ni kwamba usiwe mtu wa kupuuza, kwa sababu hali ya hewa imeharibika. Vaa hizo barakoa. Wakati mwingine ni ngumu kweli kuwashauri watu wa imani, wanakuwa na imani. Naona wengi tu hawajavaa. Sasa wiki ijayo nitaanza na huyu aliye karibu na mimi, kama hajavaa nitamwanzia huyu. Hakikisha unavaa. Haleluya! Kwani sasa hivi si ni 1500? Hata 1000 unapata. Sasa unaenda unazizoa hata 10 unabeba unakuja nazo. Haleluya. Na alafu na watoto nimeona.